Hi guys, I hope you had a lovely day. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya kesho Wednesday. Tutapata Jojo wamepatana na Amani, like wamekrusiana, each and every one of them anataka kwenda bafu. So Amani akauliza Jojo good morning, na yeye Jojo akajibu morning. Akamwambia you just go ahead, mi nitajoin baadaye. Sawa. Bado hawako into terms, unajua walikasirikiana. Tunatoka hapo tunaona sasa Duncan pia yeye aliwezwa na usingizi, alilala kwa kiti. Val anakuja anamtapa, anamuuliza hey, kwani kushakucha ulilalaje? Anamwambia niko sawa but I'm worried about mom. Anamwambia usijali, I'm sure huyo tu ako hapa kwa Isabel. Tunapata Mark amechukua simu anapigia Jaden. Anamwelezea Jaden, nataka unisikie vizuri na hii advice yangu ichukulie serious. Mimi mwenyewe niliona zile picha na hakuna uchi ilikuwa hapo. So please punguza hiyo hasira yako kidogo, sawa. Tunapata Eddie amepigia ule lawyer. Kumbe ule lawyer anadai sherehe ingine tena. Anamwambia ala, si wewe sasa utasahau kazi, wetu ni sherehe sherehe. Tunapata Rachel ni kuandaa anaandaa breakfast. Mark anakuja anamuuliza ala, ni wewe unatuandalia leo? Sawa, let me help you. Anakuja na mayai, anamwambia I remember the way you used to love Spanish omelette. I don't know if you still love them by now. Tunapata Jaden sasa wameonana na Jojo. Jaden ana complain ya Jojo that siku hizi hakuangi informed about things happening. Jojo na yako zile za like really? Nasema siku informingi and it's been on my neck like each and every time, like mi niko too stressed. Niko tu na stress zangu, niko na mambo yetu. Jaden anamwambia well, okay, ni sawa basi. Tunapata sasa bado ni kuongea wanaongea. And then Jaden anatextiwa na Melissa. Hatukuwa tunaona ni Melissa, but alitextiwa na akasmile. But episode ikikuja kuisha tutaona vile walipatana na Melissa na akajifanya ati ni shule yako. Yes, ni shule but sio kwa class, but alikuwa anadanganya Jojo ni kwa class. So Jaden akaambia Jojo, mimi sahi sina time, wewe enda tu tutaongea baadaye. Jojo akamwambia, akamwangalia tu akakuwa shocked. Unapata Duncan wako na Vala anajaribu kumwelezea vile ameenda kwa shosh na ameambiwa mamake hayuko huko. Na yeye Duncan anapigiwa simu na Eddie, anasema ni kutoka anatoka, anaambiwa aende kina Neema, anasema sawa. Tunapata sasa Mark ni kuongea wanaongea na Rachel. Rachel anaanza kuuliza Mark, hebu nikuulize Mark, utanikubalia nibebe ile portrait yenye tuli nini yenye niliona hapo kwa entrance ya mlango ilikuwa ya time yetu? Sawa. Ni sawa, you can have it, no problem. And let me ask you, what if we managed to run away that day? What could have happened? Would we be raising our son by now? Mark anasema yeah, of course. We, Neema anasikia hivyo anakasirika, anaenda. But sasa hapa ndipo Mark alianza kuelezea Rachel akamwambia but now things have changed. Neema is in the picture and I love her so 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 much. Sasa Neema hakusikia hii yote. Rachel hakujibu anything, alisema tu, alinod tu kichwa. Unapata Sharon amepigwa, Sharon amepigwa, Sharon amepigwa, hata nikaa hawezi kutembea. The next minute boom, anajisikia chini. Si unamuonanga vile ni mzito, yani ni plus size. So alijisikia tu chini. Neema ni kuingia, alikuwa anaelekea kwa room ya Ian after kukasirika kusikia Mark vile anaambia Rachel. Akasikia Ian akiongea na msee kwa room. Ian anaanza kusema, you see my friend, this is my room, anga nini, na hakuna msee anaonekana hapo akiongeleshwa. We, Neema anaingia anamuuliza, baba unaongea na nani? Anamwambia here, he's my friend. Isn't my mom beautiful? She is, right? Saa hizo Neema sasa anasikia ku break down. Anaambia Ian, baba acha niende kitu chini nirudi. Sawa. Neema anakuja chini mbio mbio, anaanza kupigia therapist simu akimwambia my son is like he's hallucinating. Anaambiwa apigie babake wapatane. That's why mlisikia Duncan akiambiwa afanye nini, awaende. So ndio huyo na yeye Eddie anaanza kuuliza Neema, eti what? What are you telling me? My son hallucinating? No, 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 no. I'm coming right away. But I'm at the restaurant. Hey, Eddie anapack vitu zake, mapepa alikuwa anatumia, faster faster anatoka. Neema na yeye ako hapa, Mark anamwambia listen, have a deep breath, everything is going to work out well. Sawa. Wanatoka nje. Sansi ndio huyo anatokelezea.
Nataka kuongea na Mark. Mark ndio huyu ametoka. Neema na yeye ako pale anajaribu vile atafanya ndio aweze kusave situation ya Mark. Still ako na Ian. Rachel na yeye anaingia kwa nyumba, anarusha mdomo ndani, anaanza kuitana Joseph, Joseph. Amani anatoka mbio, anauliza nini nini nini, anaambiwa vile inafanya nini babake vile anataka kushikwa and all that. We Amani anaanza kusema, Mark anaanza kusema asipelekwe na mtu yoyote, wao wakae kama anarudi. It's just a statement he's going to record and all that. Neema na yeye anaendelea kupiga simu, anapiga nani? Richard, anamwambia vile Mark ameshikwa na yeye haezi enda kwa sababu ya Ian. Sawa. Babu J wanapatana na Val. Val anaanza kumuuliza if ameona mama yake, anamwambia hapana, lakini if unaona amekawia, wewe enda tu report station. Sawa. Tunatoka hapo tunaona sasa, hapa ndipo nilikuwa nawaambia Melissa na Jaden wako pamoja, ndio hao Jojo na yeye ndio wako pale, ndio anawaangalia. Duncan na yeye ndio amefika, anaanza kuambia Neema story mingi, akimwambia pole for all that has happened and all that. Neema anamwambia ah, sijali, kila kitu itakuwa sawa. Ian sijui ni nini anaanza kusema sema hapo, like he's literally hallucinating. Neema anaanza kuambia Duncan ni sawa, we twende tu twende. Wanaongoza njia, wanaenda kufuata Duncan. Tunapata huu Sanse anaanza kunini kupea Mark advice eti atafute lawyer, na kama hana lawyer, yeye kama wao kama gava atamtafutia lawyer. We, Richard kwenda nani Mark kwenda tu kuongea hivi, Richard ndio huyu, I'm his lawyer. Mark anamwambia thanks God Richard you are here. Tunatoka hapo tunapata Amani, tunapata Melissa na Jaden. Wao ni kuongea tu, wanaongea wakishikana shikana. Jojo na yeye anaamua well, acha nimpigie simu. Jaden anashika. Then Jojo anaanza kumwambia I think we didn't talk well in the morning, like we didn't finish that conversation, so should we go on or what? Jaden anamwambia hapana, si sahi, I'm busy, maybe jioni, bye. Anakata simu. Jojo anamuuliza so like literally sahi uko kwa class? Jaden anasema eh, mi niko kwa class, ni kurevise na revise. Sawa. Saa hizo anamuona. Jojo anakata simu na unajua chenye alisema, you know what, like literally this time I'm done and I swear I'm done and I'm done. Cha tutaona. Unapata Amani wako na mamake pale station. Then all of a sudden Mark na Richard wanatokelezea, wanaanza kuongea. And then before then Amani anaanza kuongelesha mamake akimwambia vile amekasirikia babake. Like yeye there's nothing that he can do for Neema, but still there's nothing that yenye amefanyia Rachel ama pia Amani. Rachel anaanza kumpea instance ya kitambo, Amani anasema hapana, sio hivyo. I mean, tunapata huu Sanse ndio huyo amefanya nini? Anaanza kuongelesha Mark kumwambia ati kulingana na vile Eddie alipewa nini days off from work ni kumaanisha aliumia sana. We, days off, na msisahau Eddie alikuwa kwa restaurant akipigiwa simu na Neema. Like I mean it's just bullshit. We, tunapata sasa wametoka and all that. Mark anarudi anaanza kuulizwa na Rachel, kumeendaje? Thank God everything has worked out well. Richard ati usitake jua vile nilikuwa nimeanza kufikiria. Hey, Richard kusikia inafika hapo anasema Mark, I have to go now, I'll see you later. Okay. Tena Amani anaanza kuambia mamake, by the way I suggest hivi kwa sababu dad ile time alitupeleka out, why don't we take him right now aende ajirelieve. Mark anasema sawa, but let me inform Neema. Nani anaitwa Amani anamwambia sasa una inform Neema wa nini? I mean right now she's very busy juu ya story ya Ian, so you better maintain. Val na yeye ndio anakuja anaanza kuambia Mark kama kuna vile anaweza offer any help kwa sababu mama yake hapatikani. Mark anamwambia hakuna, we ingia tu ndani ureport in case of anything utuambie. Sawa. Wao wanatoka wanaenda. Neema ndio hao wamefika. Therapist na yeye ametokelezea, amewaambia poleni sana, sikuwa karibu. Then Eddie anaanza kujiintroduce kwa huyo therapist, anamwambia mimi ndio baba ya Ian. Anamwambia it's a pleasure to meet you. So wanaanza kuongea. Huyo therapist anasema for now ataingia ndani na Ian kwanza and then from there atawaita.
Then Neema anamwambia ni sawa basi, wacha sisi tuendelee tu kukaa hapa nje tukiwaongojea. Okay, ni sawa. Tunatoka hapo, tunaona Neema sasa wameanza kuzozana na Eddie. Neema anaanza kuambia Eddie, mimi hakuna kitu ya maana unaweza niambia, na usijaribu kunielezea story yoyote ya nani, story yoyote ya Mark. Sasa ni Eddie anasema hivyo. Then tunasikia Neema akisema, you know what, you wanted me to speak, to say this, but let me tell you, I'm very very happy that this happened to you. You learned your lesson and I am glad you learned it the hard way. Huku unafanya, I just wish Mark could have done worse and worse to you. We? Tunatoka hapo tunasikia nani Eddie akimwambia, akianza kuuliza uliza Neema maswali. Neema anamwambia mimi usijaribu kuniuliza maswali zozote. Mimi siwezi kusaidia na siwezi kujibu. Maybe ujibiwe na hizi kuta. Sawa. Na hivyo ndivyo iliisha guys. Good night. Please msubscribe.